Kwa ujumla, wastani wa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka 2021 kutoka Januari hadi Disemba 2021 umeongezeka kidogo hadi asilimia 3.7 kutoka wastani wa asilimia 3.3 ilivyokuwa kwa mwaka 2020. Hii tunamaanisha Januari hadi Disemba 2020. Kuongezeka kwa wastani wa mfumuko wa bei wa taifa kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei za bidhaa za msingi zile za core index ambao umeongezeka hadi asilimia 4.1 mwaka 2021 kutoka wastani wa asilimia 2.3 ilivyokuwa kwa mwaka 2020. Nitazungumzia pia mwenendo wa jumla kwa ujumla wake wa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka 2020 na mwaka 2021. Hii ninamaanisha tunaangalia mwenendo wa mfumuko wa bei kwa kila mwezi kwa mwaka 2021 na mwenendo wa mfumuko wa kila mwezi kwa mwaka 2020 ilikuwaje. Kwa wastani, mfumuko wa bei wa taifa umekuwa na mwenendo imara katika kipindi chote cha mwaka ambapo kiwango cha chini kabisa kilikuwa ni asilimia 3.2 mwezi Machi 2021 na kiwango cha juu kabisa kilikuwa asilimia 4.2 mwezi Disemba 2021. Na kwa upande wa mwaka 2020, kiwango cha chini kabisa kilifikia asilimia 3.0 mwezi Novemba 2020 na kiwango cha juu kabisa kilifikia asilimia 3.7, na hii ilikuwa kwa mwezi Januari na Februari 2020. Kwa hiyo, kwa maelezo hayo, mwenendo wa mfumuko wa bei wa taifa bado upo ndani ya malengo inflation targets ya ndani ya serikali ya kiwango cha asilimia 5 ambacho kitakwenda sambamba na makadirio ya ukuaji wa uchumi. Aidha, kiwango cha mfumuko wa bei nchini cha wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021 pia kipo ndani ya malengo inflation target ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho ni asilimia 8 na kwa nchi za SADC ni kati ya asilimia 3 hadi asilimia 7. Kwa hiyo bado Tanzania tunafanya vizuri kwa upande wa price stability, kudhibiti mfumuko wa bei wa bidhaa na huduma za jamii kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.